The name of Jesus. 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 Jesus Christ. The name of Jesus. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Find the name of Jesus. Find the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. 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 Jamani, mnakataa sirudi na mtoto? Mama, unasemaje? Sasa fanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu naona kabisa ile inagusa, naona mtoto anaanza kufanya hivi, kugeuka. Sasa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunazungumzia mambo kwenye ulimwengu wa roho. Utakapojifunza nguvu za Mungu zinazofanya kazi, utaelewa kitu gani kinachoendelea. Mama, unaanza mbio. Mama. Na sasa ndio maana si walifanya na huko. Yaani ni connection, ndio maana ujue. Walifungia kule ili upate shida. Usione. Ndio maana uone connection inavyofanya. Wao walifanya kabisa kwamba tayari huyu anapofanya hivi. Karosh. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Karosh. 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 The name of Jesus. Jesus. Njoo mama. Njoo. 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 Karosh. Simama hapo hapo. Karosh. Karosh. Jesus. Jesus. The name of Jesus. Find the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus. Naharibu kabisa. Naondoa kabisa operation. Naifuta kabisa. Naomba mguse mtoto wako sasa. Mtoto akae vizuri, mguse tumbo. Amen. Nairisha asijifungue mpaka miezi 9. Mrudishe. Basi imekuwa. Usaidie kumwinua.
Unajua, tunapoeleza, ninapokufundisha masomo katika ulimwengu wa roho, nadhani utajua vizuri. Ngoja nikuandikie kitabu, halafu utakapokuwa unasoma utaona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninakuelekeza kuhusu mamlaka ya Yesu na jinsi Yesu anavyotenda kazi. Kwa hiyo angekubali hapa, manake wameanza kusita mwanzoni, kwa sababu angejifungua hapa, manake mama mpaka hajawahi kuona tukio hilo. Sasa tunarudije na mtoto huyu wa miezi ngapi? 7. Poa, tunarudi naye. Itumba waliwaleta akina mama 7, wote walijifungua siku hiyo, wote. Ne, angalia kwenye picha nyingi nyingi. Angekuwepo huyu kila siku anayechukua matukio, mtaona angekuwa anarusha hata ile atalirusha. Na mengine. Nataka tupate tu mtu wa kuchukua matukio. Kwa hiyo hatutaki tutangaze matukio ya mwaka juzi, tunataka tutangaze ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, yule mwingine njoo, mwingine yule. Ya. Okay, ni miezi 5 eh? Ya. Basi, niguse. Basi gusa tumbo lako. Operation naifuta. Amen. Nenda. Amen. Piga Yesu makofi. Asante. Ya. Baba na mke hapa. Okay. Unaitwa nani mama? Na Neema. Baba unaitwa nani? Mnakaa wapi? Temeke. Ya, mke wako eh? Yes. Basi naomba Mungu awajalie. Kuna baraka juu yake, juu yao. Naziona baraka mnapokuwa wote. Naona mafanikio, japo naona kabisa pale mmepita kwenye kipindi kigumu na vita kubwa. Naziona hizo baraka. Naomba anza kushikamana naye nao wote, mshikamane vizuri, ili tunataka tusione hizo baraka ambazo Mungu amezipanga juu ya maisha yetu. Sio, unanielewa baba? Uamue hili swala kutoka moyoni. Mama, unaamua kutoka moyoni. Yeah. Asante. Kama umeamua kutoka moyoni, nisiwe na neno lingine la kuongea isipokuwa nataka nitamke baraka juu yenu. Shikaneni mikono. Hey. Kuna. Oh. Thank you Jesus. Asante. Wewe Mungu wetu Yesu Kristo ni mwamuzi wa watu hawa. Wamefika kwenye madhabahu hii. Naomba uwe mlinzi juu yao. Baraka zako ambazo zilifichwa ziweze kutokea. Muinue mwenzako mkono hivyo, muinue juu.
Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Asante Yesu kwa utukufu wako na kuachilia neema hii kwa damu ya Yesu. Sema yote yaliyopita, usiwaze tena ya nyuma. Achilia yote na mwenzako achilia yote, mbaki na amani ya nani? Ya Mungu. Saidini kuwepo kwa Bwana. Mungu atakuwa pamoja naye. Mungu akubariki. Mungu akubariki na abariki maisha yenu. Pigia Yesu makofi. Na katoroka, amekuja na mtoto anaitwa nani? Innocent na Kevin nani? Kuna mtu anaitwa Kevin. Ni mtoto Kevin. Namuona hapa kuna mtu anaitwa mtoto anaitwa Kevin. Ni mtoto wa kaka yako. Kama yupo hapa hapa, siku mnakuja aje? Ehe, naona iko shida juu yake. Anaitwa Kevin. Iko shida juu yake. Mnataka Mungu afanyeje kwa ajili ya mtoto wenu huyu? Na Mungu ambadilishe. Wote niwekeni mkono na wewe. Weka hapo juu. Basi nenda kamguse kichwa chako na kichwa chake, wewe gusa kifua chake. Sema Mungu, hilo ndilo neno, Mungu akubadilishe. Amen. Asante. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kinabii hatuonagi njia, tunaweza tukafika hata kesho. Na baadaye mnapokuja kurudi ndio mnajua hii nyumbani kuna baba. Wewe tumechelewa leo. Kwa sasa naomba tusimame turudishe viti, nifanye nikuguse tu na kimbia. Alafu siku ya kukaa vizuri wote ni siku ya Jumatano. Pigie Yesu makofi. Bwana akubariki. Ongeza sauti hiyo. Mungu akubariki sana. Dada, naitwa nani? Eliza, toka wapi? Azizini. Mungu awabariki sana. Asante. Inua mikono yako juu. Fumba macho. Na wewe uliyesimama, fumba macho. Nimshukuru Mungu katika maajabu yote anatenda, lakini muujiza wa mtu kuokoka mbinguni wanashangilia. Ngoja nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako na nguvu zako. Sawa sawa na neno lako kasema, atakaye nikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu, nimesimama kama shahidi aliyekusudiwa kuwainua watu hawa waliokuwa katika uvuli wa mauti na wanakuja katika neema ya wokovu. Bwana Yesu, ninaomba ninapotamka maneno haya, Roho Mtakatifu, vile wanafuatisha maneno haya, vivyo hivyo ukachukue sawasawa na wanavyonena, ili wokovu uingie sasa ndani yao, katika jina la Yesu. Sema e Yesu. Sema tena e Yesu. Naja mbele zako Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote kuanzia saa hii. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Yesu, ninakushukuru kwa neema na rehema zako, vile ulivyonipenda, maana umesikia ninapoita madhabahuni pako, umesikia ninavyokiri mbele za watu wengi. Ninaomba unisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniitikia.
Nimekubali sasa na niko tayari kuambatana na wewe. Sasa mruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi juu ya maisha yangu ya wokovu katika jina la Yesu. Amen. Ngoja niombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu huu. Sante kwa ajili ya wema wako. Sante pia kwa ajili ya neema hii ambayo umeishusha kwa ajili ya watoto wako waliokiri sasa. Roho Mtakatifu ukawe nao sasa. Kila watachoomba wanatamka, wanaambatana nasi. Baraka zile ulizotupa ziambatane nao pia. Kawainue sawasawa na ulivyotuinua sisi na wengine. Kwa damu ya Yesu Kristo, ufalme wa giza uliokuwa unatesa maisha yao na ufuta vifungo vyote na viharibu katika jina la Yesu juu yao.